Namna utakavyokuwa baadaye ndio kitu kinaitwa hatima. Yaani utaishiaje, utamalizaje mwendo wako wa maisha, utamalizaje baadaye, utahitimishaje? Hicho ndicho kinaitwa hatima. Mungu anakuona kwa namna utakayoishia, sio kwamba unavyoonekana leo eti ndivyo utaishia vile vile. Hapana. Mambo yote unayoyapitia ni njia ya kufikia au kuwa yule uliyepangiwa kuwa. Ni hivi, Mungu anapokuleta duniani huwa anakuleta ili atimize kitu chake fulani ambacho anakitarajia kupitia wewe. Hicho pia kinaitwa kusudi, na hilo kusudi unatakiwa uligundue, ni wajibu wako kuligundua, na ukishaligundua liishi. Na ukishaligundua haimaanishi kwamba katika kuishi kwako hautapitia changamoto, hautapitia magumu, eti kwamba utaendelea kuona tu hatima yako ya maisha ni hivi, utaendelea tu kuwa na maono. Hapana, kuna wakati fulani inakuja vita ndani yako. Kila hatima imebeba vita ndani yake, na kila mtu mwenye kusudi fulani, hakuna mtu ambaye hana kusudi hapa duniani, kila mtu ana kusudi. Kwa hiyo kila mtu ana vita ya hatima yake. Vita vinatofautiana kulingana na utofauti wa makusudi ya watu. Kwa hiyo basi mambo unayoyapitia ni njia ya kukufikisha kule unakotakiwa kuwa. Haijalishi kwamba hauoni chochote kile mbele kwa sasa hivi. Kila mwenye hatima kubwa kuna matukio anayapitia ni makubwa kiasi. Yaani kila mwenye hatima kubwa anapitia matatizo makubwa kiasi kwamba anahisi Mungu amemwacha. Lakini ni kwamba unatengenezwa kuwa yule unayetakiwa kuwa. Unapokuwa unapitia maumivu makali kwenye maisha yako, maana yake ni hivi, Mungu anakutumia, anakutengeneza. Utajikuta sasa katika maumivu hayo makali unaanza kuona fursa zake. Fursa ya kwanza utagundua hivi, kumbe natakiwa niishi kwa hivi. Nilivyokuwa naishi mwanzo imeshashindikana. Kumbe sasa unavyoenda kuishi sasa ndo kile kitu unachoenda kukiishi ambacho Mungu alikuleta nacho duniani. Ila mwanzo ulikuwa umekula kona nyingine, sasa amekurudisha kwenye mstari. Lakini katika kurudi kwenye mstari hautajua kwamba unarudi kwenye mstari. Wewe utalaumu kwa sababu inaambatana na maumivu makali sana. Mungu anaweza kuwatumia wachawi, Mungu anaweza kuwatumia watu kukuumiza, umeona, kukufanyia mambo ambayo ni kwa ajili ya kukutengeneza kufikia hatima yako. Sio kila jambo linalokupata limetoka kwa shetani. Sio kila mtu anayekuumiza umchukie afu mtengeneze kuwa adui. Sio kila maamuzi uliowahi kuyachukua mwanzo, hata kama ni kwa kukosea, eti uone kama uanze kujilaumu, uanze kujishtaki, uanze kujipa, hey, mimi sijui nilifanya hivi, ninajuta, ninajuta. Hapana, usianze kujihukumu. Mambo mengine Mungu anawatumia ili kukutengeneza kwa ajili ya hatima yako aliyokupangia kuwa. Mungu anaweza kuwaonyesha wachawi namna hatima yako itakavyokuwa na kutumia vinywa vyao kukukabili kwa niaba ya Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akawatumia watu kukuumiza. Pengine labda umeumizwa na mpenzi wako, pengine labda umeumizwa kazini, pengine labda unaumizwa na bosi wako, pengine labda unaumia kwa namna fulani fulani, haupati furaha kabisa, unaona kama vile hatima yako imekufa, hauoni mbele. Mungu anawatumia hao kwa ajili ya utukufu wake. Wameandaliwa na Mungu kukunoa kufikia hatima yako. Soma Yoshua sura ya 13 na mstari wa 22. Yoshua sura ya 13 na mstari wa 22 itakusaidia. Lakini pia soma Hesabu sura ya 23 na mstari wa kwanza hadi wa 12. Soma pia Hesabu sura ya 24 na mstari wa 12 hadi wa 17. Namna Yesu alivyoishia kulijulikana miaka 700 kabla yeye hajazaliwa, na magumu yote na mateso yalionekana kabla hajazaliwa.
Alijulikana na atakuwa nani au ataishia vipi kabla hajazaliwa. Mambo yote yanayompata mtu na yanayokupata wewe yalijulikana na hujulikana kabla haujazaliwa, kabla mtu hajazaliwa. Watu wa Mungu wanaweza kujua utakuwa nani au utaishia kuwaje baadaye kwa kuongozwa na Roho. Anayekukera ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuitengeneza kesho yako. Haijalishi unapitia mangapi, lakini kile alichokipanga Mungu kiwe kwa ajili yako kitatimia tu. Hakuna mtu anaweza kubadilisha kile Mungu ameandaa kwa ajili yako, kitatimia tu, labda wakucheleweshe tu, lakini pia unatakiwa ushinde hiyo roho ya kucheleweshwa, kwa sababu wapo watu ambao shetani anawatumia kabisa kwa ajili ya kukuchelewesha kufikia hatima yako. Sasa kataa na ingia kwenye hiyo vita kukabiliana nayo. Mambo yote unayoyapitia sio kwamba umekosea, ila Mungu anayaruhusu yakupate kwa ajili ya kukujengea tabia ya kesho yako. Soma Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Soma Isaya sura ya 52 na mstari wa 14 hadi wa 15. Soma pia Isaya sura ya 53 na mstari wa 3 hadi wa 5. Ulichopandikiwa, yani ulichoandikiwa na ulichopandikiziwa ndani yako wewe, hakuna mwanadamu aliye hai anayeweza kuzuia wewe kufikia kile ulichoandikiwa. Ukiinuliwa na Mungu, hakuna mwanadamu atakayeweza kukushusha, ila Mungu huwashusha wale wote wanaojikuza na kuwapinga wenye kiburi na wanaowadharau watu, Mungu anawashusha. Mwenye kesho kubwa, hata ukimwona ana taji la miiba, analo kwa muda tu. Hata kama ukimkuta mwenye kesho kubwa, hata kama hana nguo, ni kwa muda tu. Mwenye kesho kubwa, hata kama ana dhiki sana kwenye maisha yake na kwenye ukoo wake na kwenye kizazi chake, ni kwa muda tu, ila kesho yake ipo pale pale. Ni swala la muda tu, ataishia hatima yake aliyoandaliwa na Mungu. Mungu atawaangamiza wote watakaonyoosha mkono kuizuia hatima yako aliyokuandalia, maana Mungu anatimiza makusudi yake kupitia wewe, anafanya kile anataka kitimie au kitendeke kupitia wewe, na wewe upo duniani kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayeinuka kukuzuia, Mungu atamkatilia mbali. Soma Ezra sura ya 6 na mstari wa 10.